Na wataendelea kuandamana sababu hiyo ni haki yao ya kikatiba. Lakini pia wanapotoshwa na mambo ya uongo, mambo ya propaganda. Nimesikia wakiambiwa, oh, mkate iko na ushuru.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, baada ya kutengenezwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ambayo ni IEBC, wabunge sasa hivi wapo taabani. Wabunge ambao walisupport finance bill ya mwaka wa 2024, 2025 sasa hivi wapo taabani kwa sababu wananchi tayari wameanza kukusanya signatures ama sahihi ambazo zitawawezesha wao kumwondoa mbunge ambaye hafanyi kazi na kumleta mbunge ambaye atawafanyia kazi, mbunge ambaye atawatetea wananchi, mbunge ambaye atajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Kule Meru County sasa hivi, watazamaji wangu, kwenye eneo la North Imenti, wananchi wameanza zoezi la kukusanya signatures ili kumwondoa mbunge wao Rahim Dawood. Huyo ni mbunge ambaye sasa hivi ameanza kufanyiwa njama ili aweze kuondolewa. Unajua watazamaji wangu, wananchi walichoshwa na hawa viongozi kutoka kitambo. Hawa wabunge tu walipo support finance bill ya mwaka 2024, 2025, wananchi walikosa la kufanya kwa sababu hakukuwa na IEBC ambayo ingesimamia uchaguzi mwingine kama wa mbunge. Lakini sasa baada ya IEBC kutengenezwa, watazamaji wangu, hakuna jambo lingine ambalo litawazuia hawa wananchi kuwaondoa hawa viongozi. Cha kwanza kabisa, watazamaji wangu, kiongozi kama huyu Rahim Dawood inasemekana yeye alisupport finance bill ya mwaka 2024, 2025. Jambo la pili, hajakuwa akisimama na wananchi, hajakuwa akiwatetea wananchi. Kuna haya masuala ambayo yamekuwa yakifanyika hasa kwa vijana wa Gen Z. Hajakuwa akikosoa mambo ya extrajudicial killings, abductions na police brutality ambayo imekuwa ikishuhudiwa hapa nchini Kenya. Yeye ni mbunge ambaye alichaguliwa na wananchi akatumwa pale bungeni ili akafanye kazi ya oversight na kutetea watu wake, lakini yeye alienda kule akasahau wananchi na akaanza kusimama na executive, akaanza kusimama na upande wa serikali. Alichosahau ni kwamba hao hao wananchi ambao walimchagua wako na uwezo wa kumuondoa hata kabla ya mwaka wa 2027. Kuna orodha ya wabunge kadhaa, watazamaji wangu, hasa kutoka kule Mlima Kenya ambao huenda wakaondolewa kabla ya mwaka wa 2027. Tayari kule North Imenti, eneo la Meru County, wameanza kukusanya zile signatures kumuondoa mbunge Rahim Dawood. Kuna wabunge wengine kadhaa, watazamaji wangu, ambao huenda wakapangiwa kuondolewa kabla ya mwaka wa 2027. Among the notable MPs forcing recall efforts are Mathira MP Eric Wamumbi. Huyu ni mbunge ambaye anatoka kule kwenye eneo bunge la Mathira, eneo la aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sio mara ya kwanza wananchi kufanya signature, kwa sababu hata mwaka uliopita wananchi kutoka kule Mathira walikuwa wameanza kukusanya signature ili wamuondoe Eric Wamumbi, lakini ukosefu wa IEBC umelemaza mambo mengi, umewazuia wananchi wasifanye vile ambavyo wanataka. Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, huyu tunajua kabisa ni kiongozi ambaye amekuwa akipingwa, amekuwa akikataliwa, anakuwa chased, anakuwa heckled na sasa baada ya kutengenezwa kwa IEBC pia yeye yuko kwenye orodha ya wabunge ambao huenda wakaondolewa na wananchi kabla ya mwaka wa 2027. Nairobi Women Rep Esther Passaris pia na yeye yuko kwenye hiyo hiyo orodha. Caleb Mule kutoka Machakos County, kuna Beatrice Elachi mbunge wa Dagoretti North kutoka kule jijini Nairobi ama kwenye kaunti ya Nairobi, pia yeye yuko kwenye orodha ya kuondolewa endapo wananchi watachangisha zile sahihi ambazo zinastahili ili kuwaondoa hawa viongozi. Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi, huyu ni mbunge ambaye alileta ile motion ya kumwimpeach aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kwa kufanya hivyo ni jambo ambalo halikuwafurahisha wananchi, sio watu wa Kibwezi peke yake, bali eneo zima la nchi ya Kenya halikufurahishwa na uamuzi wake wa kumwimpeach Rigathi Gachagua. Seneta wa Tharaka Nithi Mwendwa Katanga pia na yeye yuko kwenye hiyo orodha ya wabunge ambao wataondolewa kabla ya mwaka wa 2027. Wajir Women Rep Fatuma Jehow pia na yeye ni hivyo hivyo. Huyu ni women rep ambaye alitangaza hadharani na kusema ya kwamba endapo kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 kama kura hazitatosha kwenye ushindi wa William Samoei Ruto, watamuibia kura na kumjazia ili aweze kushinda. Kwa hivyo wabunge ambao wamekuwa wakizungumza maneno kama haya na hawataki kusupport wananchi ndio wako hatarini sasa hivi. Nimekuhesabia tu kidogo, lakini kuna wengi ambao wamekuwa hawafanyi kazi kama vile ambavyo walichaguliwa wakafanye. Ukiangalia mambo ya maendeleo hakuna, wana support serikali, wengine walienda kukaa jijini Nairobi, wengine hawafiki kwenye maeneo yao, na sasa wanasubiri tu pale mwaka wa 2027 ili warudi tena ground waanze kuomba kura. Lakini sasa kipindi hiki watazamaji, wananchi wamesema enough is enough. Kama kiongozi hafanyi kazi vile ambavyo inastahili na hataki kuwatetea wananchi, wewe ni kiongozi ambaye anastahili kuondolewa mara moja. Nimewaelezea watazamaji wangu, ni ukosefu tu wa IEBC ndio umechelewesha hawa wabunge wasiondolewe, na sasa enough is enough, wameanza juhudi za kuwaondoa hawa wabunge. Meru residents begin to collect signatures to recall North Imenti MP Rahim Dawood over his support for Finance Bill 2024 and stalled projects. So unaona huyu mbunge ambaye sasa hivi ameanza kufanyiwa njama ya kuondolewa, Rahim Dawood, mbunge wa North Imenti, inasemekana ya kwamba bado kuna maendeleo ambayo hajayafanya. Aliwapromise wananchi atawafanyia jambo fulani, lakini mpaka sasa unaona hakuna kitu ambacho kimeweza kutekelezwa, na ni mambo kama hayo yanawashinikiza wananchi sasa hivi wachague kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwafanyia kazi. Unajua watazamaji wangu, hawa wananchi wako makini sana, kwa sababu kiongozi ambaye walimchagua na wanaona hafanyi kazi tena, haina haja kusubiri mwaka wa 2027. Wanaweza kuitisha by election hapa katikati na kiongozi mwingine atafutwe ambaye atakuja kusimama na wananchi na kuwafanyia kazi. Kabla ziendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kuhusiana na kuondolewa kwa Rahim Dawood ama zile signatures ambazo zinaendelea kuchangishwa sasa hivi kule Meru County kwenye lile eneo bunge la North Imenti ili waanze kumuondoa huyu Rahim Dawood kutoka kwenye kile kiti cha ubunge. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimezunguka North Imenti, na kwa hiyo kuzunguka kiongeongea mambo yangu na sera zangu na nini na kuangalia vile mbunge anafanya, wananchi wameniambia kwamba hawataki kumsubiri ule mbunge yuko Mheshimiwa Abdulrahim, hawataki kumsubiri mpaka 2027. Kwa hivyo kuniambia hivyo, na mimi kama wakili nikaangalia katiba na nikaona kwamba katiba ile article 97 na 98 na pia section 104 ya Elections Act inakubalia registered voters wa recall, waite mbunge wao kama amemaliza 2 years na wameona kwamba hafanyi kazi vizuri ama ana violate constitution. So kwa yale mambo ambayo wanasema, kwanza hao wakazi malalamiko yao ya kwanza ni kwamba huyu Mheshimiwa Abdulrahim alijihusisha na alivote for the punitive ile ambayo ilikuwa ilifinyilia watu sana, ile finance bill ya 2024, aliungana na executive na serikali instead ya asimame na wananchi. La pili, wanasema kwamba kama mbunge kazi yake ni oversight, na yeye hafanyi kazi ya oversight. Mpaka sasa hivi kuna hizo abductions, kuna killings, na mpaka sasa yeye kama mbunge wetu wa North Imenti hajatoa statement yoyote ya kucondemn ile mambo ambayo inaendelea ya abductions na pia kuua vijana ambao vijana wameuliwa na wale wengi wako abducted hasa wako missing mpaka sasa hivi, vijana wa North Imenti na vijana wa Kenya yote, na hata hajashughulika hata kwenda kotini kuwasaidia. Tunaona wabunge wengine wakienda kotini kusaidia watu, kuwatolea cash bail nini, kuwawekea wakili, hajafanya hivyo. Kwa hivyo kwa hiyo ground pia wanataka kumuita. Ground ingine wanasema kwamba ukiangalia hii budget ambayo imepita, budget, national budget yenye imepita saa hii, yeye hajaweza kufanya ile lobbying. Kazi ya mbunge ni kulobby, haja lobby zile project. Kuna project mingi sana North Imenti ambazo zimekwama, ziko stored kutoka ile wakati ya Uhuru Kenyatta, ziko stored, zingine za Kibaki, dams ziko stored. Hajaweza kulobby hizo project zikuwa allocated pesa kama vile tunaona wabunge wengine wakifanya, ili ziweze kukamilika na ziweze kusaidia wakazi wa North Imenti. Na jambo la nne, wanasema kwamba bado wamekadhabika kwamba yeye Mheshimiwa Ibrahim alijiunga na wale wabunge wengine Katika ile motion ambayo ilikuwa irregular na illegal yenye ilimuondoa kwa kiti Mheshimiwa Gachagua ambaye alikuwa the second deputy president kwa ile impeachment ambayo ilikuwa illegal na ile ilifanyika huko bunge. Kwa hivyo kwa hayo manne wanasema kwamba sasa ndio wakati wa kucollect signatures na tumuite tupeleke kwa IEBC ifanye verification na mheshimiwa akuje sasa kwa watu tena arudi, ili watu sasa waweze kuamua kama wanamtaka tena ama wanataka mtu mwingine akuwe kama MP.
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Meru County kwenye eneo bunge la Imenti, na wakati wa Mungu ndio mzuri. Hatimaye kilio cha wananchi kimeweza kusikizwa baada ya IEBC kutengenezwa. Ni hii IEBC ambayo imeteuliwa na William Samoei Ruto sasa ndio itaanza kufanya kazi rasmi, na kibarua chao cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wabunge ambao hawafanyi kazi wamefanyiwa by elections na wakaweza kuondolewa. Ile hasira ambayo iko na wananchi sasa hivi, wananchi hawawezi kusubiri mpaka mwaka wa 2027. Kama IEBC imetengenezwa, basi wakati ni huo huo, mara hiyo hiyo, hakuna kupoteza muda. Wakati tu IEBC ilitengenezwa hivi, the following day watu wa Meru walianza kutengeneza zile signatures, wakaanza kusign, hatumtaki huyu, wanasign, na kile idadi ambayo inatakikana ili waweze kumuondoa ikifika, huyu mbunge ana bahati, yeye ni wa kuelekea nyumbani, na watu wa Imenti wachague kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwajali. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na huu uamuzi ambao umeanza kufanywa na wananchi kuwa recall ama kutaka hawa wabunge ambao hawakuwa wanafanya kazi vizuri waweze kuondolewa. Je, unaona ni uamuzi mzuri? Na tukiondoa hawa viongozi tutapata viongozi wengine ambao watakuja kusimama na wananchi, ama pia wao wataingia serikalini na waweze kunyamaza? Kwa sababu hata wale ambao tunawaondoa sasa hivi walikuwa wamevalia ngozi ya kondoo mwaka wa 2022, walionekana viongozi wazuri, walionekana kuwa na maono mazuri, walionekana kuwa na nia nzuri kuwafanyia wananchi kazi, lakini pindi tu walipoingia wakasahau wananchi na wakaanza kufanya kazi na executive, wakaanza kusupport mambo yote ambayo yanapendekezwa kufanyika ndani ya serikali. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji kuhusiana na hilo swala tunapoelekea kwenye uchaguzi ambazo zitakuwa zinafanyika kabla ya mwaka wa 2027. Wananchi wakuwe waangalifu wasije wakarudia yale makosa ambayo waliyafanya pale mwaka wa 2022. Wanaweza kumtoa nyoka warudishe nyoka, wakidhani ya kwamba wametoa yule mbaya, kumbe wamerudisha mwingine mbaya. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.